Banda nimeacha bila kufunga. Nimelifunga tu, hamna mtu.
Sawa.
Nikakurupuka. Naenda nafika bandani nakuta limevunjwa. Afu nimeachiwa kimessage kwenye mzani.
Message.
Kimemo kinasema tumekukosa tutarudi tena.
Watarudi bado wako na wewe.
Kasema nagombana na wao watu wa namna gani hawa? Mimi mbona sijagombana, sina mke wa mtu, sina mtoto wa mtu, sina nini. Basi nikakaa kwa mashaka sana. Basi imepita mwezi mmoja hivi, nikawa niko kwenye mafungo ya maombi ya siku 3, najifunza kuomba kukaa siku 3 bila kula. Nikawa nimeingia kwenye maombi, tumeshirikiana, tukawa watu kama wanne. Sasa siku hiyo mmoja akaja pale, tukakaa naye tunaongea mambo ya Mungu saa 5 ya usiku. Akasema mimi naenda, mimi niko kanisani, mimi nalala kanisani kwenye maombi. Mimi nikamwambia basi ngoja mimi nikimbie nikajimwagie maji aisee, nafu ndio nije sasa nikushindikize.
Ndio.
Sio mbali sana kanisa, lakini nimshindikize tu, tuongeongeze tu. Yaani nifurahie tu kwa sababu ananieleza habari za Mungu, yeye ni mzoefu wa mambo ya Mungu, mimi sijawa na uzoefu.
Sawa.
Nikaenda kuoga, niko kule bafuni naoga, nasikia watu wanapiga kelele. Jamani, wamemuua, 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 wamemuua. Wamemuua nani? Watu wanauliza. Wamemuua baba wawili. Make wananitaja mimi sasa.
Sawa.
Mimi niko bafuni naoga. Nikavaa kaptula mbio, nikatoka nakimbia. Kumbe wamempiga yule dogo nondo, wakajua wamemuua tayari.
Sawa.
Wakachukua shati ilikuwa la kwangu limetungikwa kwenye banda pembeni yake. Wakampakia mdomoni. Wakaenda kumtupa nyuma ya msikiti mihrabuni.
Sawa.
Wakamtupa pale. Wakaenda kwa mwenyekiti wa mtaa ule. Bilantanye, Bilantanye, tumemuua yule mjinga wako kafiri, tayari biashara tumemaliza. Akashindwa kuelewa sasa wanamsema nani.
Sawa.
Mimi nimefika pale nakuta ile hali, ile dogo hayupo pale. Wako na watu wanakimbia kule msikitini. Nikakimbia nikaenda msikitini. Fika pale msikitini namkuta tayari, yani ameshakuwa baridi mwili mzima.
Sawa.
Kwa kweli kibinadamu nikakata tamaa.
Sawa.
Sasa mtoto wa watu wamemuua tayari.
Sawa.
Lakini baadaye akili kanijia, hapana bwana, nimpeleke hospitali hivyo hivyo.
Sawa.
Pale sasa Waislamu wameshakuwepo pale wengi. Kumbe miongoni mwao na mmoja tumepanga naye nyumba moja ndio anayetoa habari za mimi.
Taarifa zako.
Akasema, bwana we, acha huyo shakufa, acheni tu msimguse. Polisi watakuja kuchukua maiti. Mimi nikasema pa, nikakimbia. Nikamfuata jamaa yangu mmoja anaitwa Haji, nikamfuata. Bwana una gari? Nipe gari, nisaidie gari bwana. Akanambia, kuna nini? Kuna tatizo gani? Nikamwambia kuna mdogo wangu amemjeruhi. Akasema, akakimbia kuchukua funguo. Anafika na washa gari, kumbe lina pancha bwana. Ikabidi nikimbie kwenda stendi wanakopaki magari yanayoenda Burundi, na walikuwa napaki michomoko inapeleka watu Manyovu. Nikakimbia mbio mpaka kule. Nikachukua gari. Yaani kwa kiwewe namwambia mtu wa gari, kimbia wai, sasa yeye aendeshi, mimi niko nakimbia kwa miguu. Akaambia brother, sasa tunakimbia mpaka wapi? Mwendo wako na gari wapi na wapi? Ndio napata akili na kanibeba. Tukaja pale. Kufika kitendo nimefika pale, sasa amekwisha jamani, amekwisha, amekuja kijana wa watu, amekufa kijana wa watu. Dada mmoja tuliokuwa naye kwenye kundi moja la maombi. Akasema, akashtuka. Amefika paka akasema kwani nani? Akamwangalia akasema, he? Ni Jaferi. Akatamka neno moja. Jafet, hakuna kufa kwa jina la Yesu. Alivyotamka hilo neno, nikasikia nimepata ujasiri, nikambeba, nikampakia mle ndani ya gari. Nikamwambia dereva, twende hospitali.
Ndio.
Alafu mimi sikupanda.
Gari ikabaki, akabidi awashe gari akaondoka. Mimi nikabaki. Wakasema mbona umebaki sasa? Sasa dereva mwenyewe shapata kiwewe akakimbia. Mimi nikabidi nipande pikipiki, jamaa wako pale na pikipiki. Nikapanda pikipiki usiku ule ikanipeka. Tukapita kwa mwenyekiti, mwenyekiti akasema taarifa ninazo, kimbia kimbia na mimi nakuja. Tukaenda mpaka polisi, polisi wakaniambia wameshakuja hapa, ameshakuja dereva hapa, tumemwambia mpeleke hospitali. Nenda. Afu urudi uchukue P3. Mimi nataka kutoka, mwenyekiti akaingia. Mwenyekiti ikabidi abaki anaandikisha P3. Majina nikamwambia majina, mimi nikakimbia. Mungu ni mkubwa, tukakutaa madaktari wapo usiku ule. Wakamhudumia, akamwambia bana, huyu mtu hajafa. Pumzi anapumua ya mbali anaishia.
Sawa.
Sasa una hela tumsaidie haraka. Nikamwambia wewe wahi uhai wa mtu. Mimi nilikuwa na kaela kama 150,000. Kabidi pale pale haraka haraka.
Sawa.
Nikanunua manito chupa 4. Wakamwekea haraka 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 haraka. Kufika mpaka saa 7 mchana akaanza kuonekana anapumua vizuri.
Sawa.
Ule mkasa ulikuwa mkubwa kwangu ambao sintosahau mpaka nakufa.
Historia kubwa.
Uliniumiza sana moyo. Yule dogo amekuja kupata fahamu na kujitambua kwamba alipata jeraha kichwani miezi 4 Baada ya kutoka pale hospitali tuliendelea akahudumiwa madawa ya kitienshi haya miezi 4.
baadaye. Sawa.
Akapata ufahamu kujua hivi kumbe kaka nilipigwa nilikuwa sijui.
Sawa.
No, ndo kaja kupata fahamu mpaka mdomo ukawa umeenda upande kama mtu aliye stroke na jicho likaenda upande. Baada ya pale kwa kweli mimi nikaanza kupitia safari ya maumivu ya wokovu sasa.
Sawa.
Lakini nimeisha hapa, siwezi kurudi kwenye ushirikina.
Hakuna kurudi nyuma.
Sasa kilichoniumiza zaidi bado matukio yale, nimekaja kwenye Ukristo. Watu wananitia moyo, wananitia moyo. Sasa siku ile baada ya ile tukio, mchungaji mmoja alikuwa jirani yangu. Nikawa namhesabu kama baba yangu.
Sawa.
Shetani akaingia kwake na yeye. Kutafuta kunivunja moyo nitoke kwenye line.
Sawa.
Akanifungulia, akanitengenezea mfumo, anifungulie kesi kwamba mimi ndo nimemjeruhi mwana mshirika wake, nimetaka kumuua kwa sababu nimtoe kafara. Akawaambia wazazi wake na yule kijana. Wale wazazi wake wakasema hapana, kijana anamhangaikia hivi mtoto wetu, hatuwezi kumfanyia kitendo kibaya hicho. Mimi nikazipata zile ripoti, nikaumia moyo sana. Nikaamua basi ngoja nirudi msikitini.
Sawa.
Nikachukua hatua nikaondoka naenda msikitini. Nimetembea mbali, maana nilipokuwa naishi na msikiti sio mbali.
Sawa.
Huku kuna msikiti, huku kanisa. Nimefika mlangoni mwa msikiti. Nilisikia sauti inaniita. Mojid. Nimekwambia simama kwa miguu yako mwenyewe. Kasome kitabu cha Ezekiel sura ya 2 mstari wa 1. Nikajiuliza Biblia yenyewe sijajua kuisoma. Sijui kama kweli kuna hivyo hivi akina Ezekiel, sijui, yani sijielewelewi tu.
Kila kitu kigeni.
Ikanirudia mimi, nikainua mguu na kanyaga ngazi ya kwanza. Wako wanasali Ijumaa. Nikasikia nirudia tena, nikaamua ngoja nikaone hicho kitabu. Kufika kuchukua Biblia, kufungua tu nikafikia Ezekiel hiyo hiyo. Ezekiel 2 nasema, mwanadamu simama kwa miguu yako mwenyewe. Kisha mimi nitasema nawe. Nikasema ese, kumbe nisimame kwa miguu yangu Kumbe hata huyu mchungaji anaweza kawa sio kitu.
mwenyewe.
Ila cha msingi ni imani yangu. Na sikuenda msikitini tena. Nikaanza. Kwa kweli vita ikaanza kuwa kali.
Ndio.
Napata vita za mashambulizi. Ndo nikaanza kufunuliwa siri za maisha ya mama yangu mzazi.
Sawa.
Nikaanza kuwa namuona kwenye maono, ananifanyia matukio magumu.
Sawa.
Matukio magumu mengi ananitendea. Mke wangu ile nikana muona, nikaambiwa Sababu ya haya yote, hawa wote unaona vita yote ni huyu mama.
Yeye ndo chanzo.
Ndo chanzo. Ndipo nikaanza kugundua ni yule jini niliyezini naye sasa kule.
Sawa.
Agano kubwa wanaloliangalia ni agano la damu.
Sawa.
Agano la damu linapelekea kuwekwa mihuri ya kuwa shida, ya kuwa mtu wa kuzimu. Hujijui. Wengi unakuta madada wengi wanafanya uzinzi. Sio wao.
Ndio.
Sio wao. Sio wao. Ameshawekewa agano la damu. Asipoligundua akaingia kuvunja agano hilo, akasimamiwa, akapata mtu akampa elimu ya kuvunja hilo agano, na akawepo kuhani atakayesimama mbele yake kama kiongozi atakayesimamia kuvunja hilo agano. Hachomoki huyo.
Hawezi kutoka.
Anakuwa mtu wa kuzimu. Anaishi lakini ni mtu wa kuzimu. Na ndio maana nimesoma andiko la kitabu cha Ufunuo sura ya 3. Anakuwa ni anaitwa ni mtu yuko hai, unamuona ni Hadija anaishi, lakini alishakufa.
Kwa nini Mungu wa roho
Mbingu zinamhesabu ni marehemu.
Wa kuzimu wa jehanamu.
Lakini yeye anaonekana yuko anaishi duniani. Utamjuaje? Unaona mionendo yako, anatamani kufanya vitu vyote sio vya kumpendeza Mungu.
Roho yake imekufa.
Aha. Sasa mimi nilivyoanza kujifunza hivyo vitu, nikaanza kugundua, akaanza kunitokea sasa mama yangu dhahiri sasa. Ananijia, tunapambana na njia. Ndio nikaanza kugundua kumbe sio kiumbe wa kawaida.
Mama huyo?
Nikagundua. Unajua nilikuwa nikisikia kwamba watu wanaoa majini. Inawezekana mtu ukaoa jini, ukaolewa na jini. Mimi sikuwa naamini. Baba yangu alikunisimulia.
Sawa.
Bana, mimi tangu ujana wangu nimepata shida. Nilipomweleza habari za nikilala usingizini namuona mzazi wangu huyo anataka kuzini na mimi. Sasa siku moja nikawa nimelala naye baba mwenyewe akaniona nahangaika sana usingizini. Nilivyotoka ndotoni akaniuliza, wewe kwa nini ukilala unahangaika sana kwenye ndoto? Unaota nini?
Ndio.
Nikaamua kuwa muwazi, nikamueleza mimi namuona mama ananijia.
Sawa.
Kwenye ndoto. Naeleza haya sio kwamba namchukia mama yangu. Naeleza haya mjifunze watu mjue. Si kwamba kwa sababu amekuzaa umwamini. Wa kuamini ni mmoja tu, ni Mungu peke yake. Anasema tuaminiane, tupendane sisi, tumwamini yeye Mungu. Na mimi ya yote nakuja kupata kugundua, Mungu alikuja kuniambia siku moja kitabu cha Yeremia, akaniambia soma Yeremia sura ya kwanza mstari wa 4. Niliposoma Yeremia ile nikapata kitu, naomba tuisome kidogo.
Amina.
Tuisome kwanza Yeremia kidogo, unaweza na wewe msikilizaji ukajifunza kitu. Maana kila mtu na namna alivyoitwa.
Kweli.
Mimi nilivyoitwa yawezekana ni tofauti na jinsi wewe ulivyoitwa.
Ndio.
Kitabu cha Yeremia sura ya kwanza mstari wa 4 unasema, neno la Bwana likanijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa. Nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Ndipo niliposema, ah Bwana, ah Bwana Mungu, tazama mi siwezi kusema, maana mimi ni mtoto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilipokuwa nikisoma hicho kitabu, ni ujumbe niliopewa mimi ya kwamba ndo mimi Mungu amenichagua kuweza kusimama kama nabii kwenye familia ya kwetu, kama nabii kwa watu wale wanaoteswa kama nilivyopitia mimi mateso. Na sikuweza kujua kwa nini mama yangu aliweza kumwambia baba kwamba mimi nitakufa, na sababu ya kufa sababu ni Mujid. Ndio nikaanza kuigundua sasa.
Sawa.
Baba alinitamkia akanambia, mimi nilipokuwa kijana nilikuwa siku moja nimelala ndani nikatokewa na kwanza alikuwa mvuvi wa samaki. Anasema nilikuwa navua sana. Vua sana samaki. Nikiingia ziwani sikosi.
Ndio.
Siku moja akawa katika ule uvuvi. Na ule uvuvi alikuwa akivua, hakuona faida ya ule uvuvi.
Sawa.
Anapata pesa nyingi. Anaenda kulewa pombe na walesha na wenzake mpaka ziishe, ndio anarudi kwenye uvuvi.
Sawa.
Akipata hela anakwenda kwenye starehe mpaka ziishe, ndio anarudi kwenye uvuvi. Sasa alipokuwa kwenye hatua hizo, anatembea katika maisha hayo. Siku moja akajiuliza, mimi hatima yangu nini?
Ndio.
Nakosa hadi shati la kuvaa na hela ninapata? Hapana. Mimi hali hii mimi si naomba nifanye nijitahidi niitoke. Sasa anajitahidi kuitoka, hana Yesu.
Sawa. Anajaribu kwa nguvu zake.
Aha, tumia akili yake. Akasema nifanyeje? Akawa anafanya hivi, anaondoka nyumbani saa 11 alfajiri. Anaenda polini. Anashinda huko polini, anarudi usiku. Ili nini? Asisikie sauti ya mlevi yeyote akipita.
Sawa.
Au mlevi asimfuate yeyote kumweleza habari za kwenda klabuni.
Sawa.
Takriban mwezi mzima akawa ni mtu wa polini.
Ndio.
Sasa anasema siku moja akiwa polini mvua ilitinga kubwa sana.
Sawa.
Na akaangalia jua imeshaelekea saa 11. Akaona ngoja nisogee inyeshe, nimeingia mjini.
Sawa.
Akaanza safari kutembea.
Sawa.
Amefika sehemu kuna mto, sehemu moja kuna kamto kadogo.
Ndio.
Mvua ikaanza kunyesha kwa wingi. Akaona hivi mvua imenyesha siwezi kuvuka.
Ndio.
Huu mto unakuwa unaporomoka sana.
Sawa.
Akakaa kwenye kambi ya shambani ya mtu. Usiku kazidi kuwa mwingi, mchoni kaingia kwenye saa 4.
Sawa.
Akasema nilale hapa kweli? Ngoja niende hivyo hivyo. Nikaangalia kama mto
umepungua maji.
Umepungua. Anaenda, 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 anatembea, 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 anatembea. Badala ya kuona mtu alishangaa ameshafika nyumbani.
Ghafla tu.
Ghafla ameshafika nyumbani. Akachuza, nimefika fikaje? Basi usiku amelala ndo akamtokea mdada mmoja. Akamwambia mimi Maulidi nishakupenda sana. Huwezi kulala polini, mimi nipo.
Hawezi kulala polini, yeye yupo.
Akasema ashi, huyu ndo amenivusha. Akasema mimi nitakuwa nakuvusha. Akaanza kuwa kama rafiki yake. Ametembea, amekuwa kuanzia hapo akaanza kuwa anaona matukio, mara akiwaza akisema yaani ningepata 10,000 hapa ningefanya hivi. Anashangaa akitoka hata barabarani 10,000 anaikuta. Akawa anajiuliza hizi hela anazipataje, zinadondoshwa na nani?
Sawa.
Afu mpya.
Sawa.
Mwisho ile akamtokea, aambia mimi ndo ninakupa pesa, sitaki uhangaike, nakupenda.
Sawa.
Akamwambia se, ni kweli unanipenda? Pia hivi ndugu yangu, kubaliana uishi na mimi, nimeshakupenda. Akamwambia mimi siko. Akamwambia nitakupa utajiri.
Ndio.
Utaona mafanikio mengi. Na kweli angalia hela za kula za mahitaji kipindi hicho haziliki tena.
Sawa, anazipata.
Na pombe alishaacha. Ni mtu wa msikitini masaa yote. Vipindi vitano. Likamshawishi amna, likamshawishi akakataa. Likamtamkia maneno magumu. Nikamwambia kwa kuwa umekataa, naondoka Maulidi. Utakufa unajipaka majivu. Wewe nitakufuata wewe na kizazi chako. Kwa hiyo kumbe lilitoka kwenye mwili ulimwengu leo. Lilikuwa namjia pale. Hapo ni dhahiri ilikuwa namjia kama binti anajikuta yuko chumbani mwake tu.
Sawa.
Sasa lilivyopotea mzee ndo alipoanza Ameishi akajikuta amekuja kuoa kijiji cha Kiganza.
Sawa.
Ametoka kule amekuja kuoa mbali kwa vile alikotoka, lakini nashangaa ilikuwa kuwaje sasa akaja huku hapo sijui.
Yeah.
Kaja kuoa. Kaoa binti ambaye alizaliwa ni huyu binti ndani ya familia yao.
Mmoja. Sawa. Hana ndugu wengine.
Ana mandugu wa kiume waliozaliwa kwa baba wengine.
Sawa.
Ila yeye kwa baba yake alizaliwa huyu Mmoja.
mmoja.
Ndio akamuoa binti. Kumbe ni ile roho ya yule aliyekuwa na mshawishi.
Sawa.
Imekuja kwa sura nyingine sasa. Akamuoa, ndo akaanza ili akae azae naye vile vile kama alivyokuwa anataka. Akishazaa watoto, apate watoto, watoto waliwe na yeye mwenyewe aliwe.
Sawa.
Sikiliza sasa kilichotokea, kwa nini nasema ndivyo inavyokuwa.
Sawa.
Baada ya hapo ziko zile ile misingi ya madhabahu imeshapurua watoto kabuni 8. Misingi ya madhabahu zilizokuwa tunazitumikia. Sema muue yule joka. Aseme muue yule joka. Na kwa sababu amemuua yule joka, hasira ya mizimu imecharuka.
Ndio.
Hasira ya mizimu ni kubwa.
Ndio.
Sasa imeingiza ghadhabu yake, ikaleta majanga ya kuweza kupoteza watoto.
Sawa.
Sasa tumebaki watoto wachache, na mimi ndo mkubwa wa kiume, na tayari kuna ile connection ya ukaribu na wazazi.
Sawa.
Sasa ndo nikaanza ile hali, nikaanza kutathmini sasa. Kumbe ndo maana baba alisema yale maneno. Ndo maana haya yananitokea, ndo maana ananijia huyu usiku, ananijia kwa sura, anakuja kama ndege aina ya kunguru.
Sawa.
Anatua, akitua ndege ghafla anageuka.
Sawa.
Anakuwa mtu. Tunaanza vita.
Mapambano.
Kwa nikaishi nikawa ni mtu wa vita, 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 vita za mapambano. Ukifika usiku mpaka na hofu.
Sawa. Unaomba usiku usifike.
Usifike. Sasa nilipokuwa nimesimama baada ya yule mchungaji kunifanyia kile kitu, nikapewa ile andiko la kwamba simama kwa miguu yako. Nilianza kujiimarisha kiroho. Ndipo nilianza kujua siri hizo sasa.
Sawa.
Ananitokea siku zingine ananijia kama roboti, siku zingine ananijia kama vita ikawa kubwa na nikazingatia mimi nikimpa chochote atakipokea. Mimi haniambii neno asante.
Sawa.
Vita hii, tukaendelea na ile vita.
Ndio.
Nikapita kwenye vita, nikaingia kupambana kwa maombi.
Sawa.
Nikawa nashirika na watu la maombi. Yule kijana akapona, akabakia na athari ya mdomo kwenda upande mpaka leo ninavyoongea kwa Zambia. Anafanya shughuli zake.
Sawa.
Vita ile ikaendelea. Nimeoa mke katika Ukristo.
Sawa.
Wale wa mama wote wakawa upande wa mama yangu sasa.
Wakarudi kule kwa mama.
Aha. Kwa hiyo ikawa wao na yeye vita ni moja, kunishambulia mimi na nyumba yangu.
Sawa.
Nimeshambulia, lakini nitakukwambia mpenzi mtazamaji, toka kuokoka ile nguvu ya kuibiwa hela. Niliposimama kwenye maombi wakaniombea mikono yangu ilifungwa.
Sawa.
Nikaisha. Nikaingia wakaniombea ile misingi nimetolewa makaburini ile na ule mnyororo umetoka. Nikafanyiwa huduma, nilivyofanyiwa maombi sana. Nilifunguka, nikaanza kutafuta pesa napata, milango ya pesa ikafunguka. Nikaanza kuyaona mafanikio, nikajenga nyumba nyingine.
Amen.
Na nikawa nimezaa watoto wengine, ila ikabakia misingi ile madhabahu inanifuatilia.
Sawa.
Kwa sababu nilikuwa sijajua jinsi ya kuharibu agano lile.
Sawa.
Na kuliondoa kuondoa shirika lisiwe na shirika na mimi.
Sawa.
Kwa sababu ile inafuata damu.
Okay.
Kizazi baada ya kizazi, kizazi baada ya kizazi. Kwa hiyo ilikuwa imekusudiwa kwamba kizazi chetu kiangamizwe, miungu ikiunganishwa na huyu jini aliyekuja ukumbuke tumezaliwa, maana yake kuna muunganiko wa mwanadamu na jini.
Na jini.
Na mimi nilikuja kuhakikisha siku moja niko kwenye mlimani kwenye maombi, mguu wangu nilikuwa na shida ya mguu wangu unawaka moto sana, mguu wa kulia.
Sawa.
Siku hiyo niko mlimani nikasikia sauti inaniambia, jikamue damu ya ukoo.
Sawa.
Nikapewa vitabu nikaanza kuingia kujitoa kwenye damu ya ukoo. Kwa mfano nikapewa kitabu cha Ezekiel mstari wa cha kwanza nilichoanza kitabu cha Ezekiel sura ya 16 kuanzia mstari wa kwanza nikakisoma, nikaambiwa simama hapo. Wapo wewe walikukataa wote. Ndugu baba yako alikukataa na ukoo wake, mama yako alikukataa na ukoo wake. Ukoo wa mama yako ni ukoo wa kijini. Na kweli mguu uko unanitesa sana, unawaka moto. Kuna saa nyingine naweza kaa nimekaa hivi na mtu, unashtuka nafikia labda mtu amenimwagia moto. Ile hali nilivyoingia kuingia kwenye ile maombi kukamua mpaka leo niko salama.
Amina, amina, amina.
Niko salama.
Amen.
Na kueleza niko salama ndani ya Yesu.
Amina, amina.
Japo vita zinainuka za aina mbalimbali. Kwa hiyo yule mama alianza vita na mimi.
Sawa.
Katika ile vita ndipo unaposikia huyo Bwana Steven Majaliwa na yeye akawa miongoni mwa hiyo vita kwa sababu yuko ndani ya dini ile.
Sawa.
Mimi nimetoka ndani ya dini peke yangu. Wameingia wakiingia kutaka kutambika wananiita. Siku moja waliniita wakanipigia simu wakanambia tunataka tufanye tambiko.
Sawa.
Lete pesa. Tunachangia shilingi ngapi? Akamwambia kama ni kama 100,000 hivi. Kila mmoja atoe hela, tunataka tutambike na wewe ndo mkubwa. Na kweli mimi ndo mkubwa na ndo nilikuwa na kipato kwamba niliweza kununua vifaa vinavyofuata tambiko vyote, kondoo, mavyungu, mavitu gani, vitu kate kede yanayotakiwa ningenunua. Lakini nimeshaokoka. Nikamwambia mimi siji, nitatuma hela. Pesa na sikutuma, lakini wao wanachukua vijiti wanaweka pale. Nataka nikwambie jinsi madhabahu za ukoo za nani za miungu zinavyotesa.
Sawa.
Walitengeneza tambiko la kwanza, dhoruba zikanijia mpaka na mimi.
Sawa.
Kwa sababu mimi nimekataa ukoo. Nimekataa, nimeingia kwenye agano lingine.
Ndio.
Kwa hiyo nikapigwa dhoruba sana. Ugua sana, nikaugua sana. Nikafanywa huduma za maombi, nikapona.
Amina.
Awamu ya pili wakarudia kutengeneza tambiko.
Sawa.
Kipindi wanatengeneza tambiko, mimi niko njiani natembea na pikipiki. Nikaoneshwa dada yangu, nikaona nimetoa maono dada yangu mmoja ametoka Mwanza, amekuja, wako ndo wanapiga magoti wanaabudu kwenye kaburi. Nikaona moto unalipuka. Nikaambiwa mwambie hiyo laana inaitafuta itamdhuru. Nikamfuata, nikampigia simu, dada uko wapi? Akaniambia ese mimi nimekuja niko Kigoma. Kumbe amekuja hapo hawaniambii kwamba mimi ni kafiri, hawezi kunishirikisha.
Sawa.
Nikamwambia ndugu yangu, unachoingia ukifanya sio kizuri. Kitakuangamiza wewe na familia yako.
Sawa.
Mtangazaji huwezi kuamini, alizika mtoto kama ghafla tu kichwa kilimuuma tu masaa, mtoto akaondoka kwa miaka 13.
Akafa.
Akafa. Yakadai wewe ndio Freemason. Umekuwa Freemason unakuja unatuua unatumalizia watoto. Lakini kumbe ni madhabahu ya uchawi ya nyumbani ameenda kuitambikia. Kumbuka mama anafanya matambiko uchawi wake, baba alifanya matambiko yake. Kwa hiyo wanainua miungu inasimama kote kote, hakuna sehemu ya kukusaidia.
Na inataka damu.
Inataka damu. Na hakuna tambiko lisilokuwa na damu, hakuna jini asiyetaka damu. Jini anataka damu, ukija upande wa pili anataka damu.
Mimi niliingia kwenye vita kubwa sana ya kuchukiwa. Hata huyo Steven Majaliwa ndugu yangu ni mdogo wangu wa mwisho. Alikuwa anakaa kwa, akaja akakaa kwangu.
Sawa.
Lakini kumbe kishari sio kwa heri.
Sawa.
Ifika wakati tunaishi nyumba moja lakini hanisemeshi.
Sawa.
Nataka nikwambie, ukiona ndugu zako wanakuchukia, wanakusemesha, basi wewe ujue Mungu ameweka kitu kikubwa ndani yako.
Amen.
Ameweka kitu kikubwa kwa ajili ya ndugu zako, kwa ajili ya jamaa, kwa ajili ya rafiki, kwa ajili ya jamii. Ima umeitwa kama Yusufu.
Ndio.
Wewe umefanywa kwa Yusufu wa familia. Kwa wakati na majira utawavusha, watatoka kwenye utumwa.
Amina.
Utumwa walionao unaowatesa kwenye familia, utakuwa wewe sababu ya wao kuvuka. Mimi nilivumilia kwa sababu nimemjua Kristo, sikuwa na sababu ya kuwachukia. Awamu moja nimeniita nyumbani, wasema njoo tuna shida na wewe. Nikakuta mashehe umezunguka ndani. Baba zangu wadogo na maustadhi majirani wa kijijini pale pale, nikawekwa katikati. Lengo la madhumuni nishambuliwe, niulize maswali nikijibu tofauti nipigwe.